Hujambo na karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Amani huko Buza jijini Dar es Salaam, akiwa na wananchi wa mtaa huo kwa pamoja na madereva mabasi ya daladala, wamelalamikia miundombinu mibovu ya barabara ya kuingilia kituo kikuu cha mabasi cha Buza, ambacho sasa magari hayo yanashindwa kuingia kituoni hapo na badala yake kugeuzia njiani kutokana na barabara zake kujaa maji. Wakiongea kwa pamoja leo, wameelezea namna wanavyopata usumbufu wanapopita katika barabara hiyo ya kuingia kituoni hapo na kusema kwamba kitendo cha madereva kushindwa kuingia kimesababisha serikali nayo kukosa mapato.
Ni fedha nyingi sana inapotea kutokana na hichi kituo kuto kufanya kazi. Hatujaanza kukitumia kwa ajili ya kuchaji watu kutokana na miundombinu kuwa haijakaa sawa sawa, lakini at least kama tutaweza kupata vifusi na nini, gari hizi zikaweza kuingia, basi kitajitengeneza chenyewe hichi kituo tu. Kile kifusi kilichopo ni kwa ajili ya kufukia baadhi ya mashimo ambayo yaliyokuwa sugu.
Daladala zikija zinashusha sehemu ambayo tofauti tofauti, tunahofia au mara nyingi watu wanakabwa kulingana na mazingira jinsi yalivyo, kwa sababu hatuna sehemu ambayo ya kushushia abiria ambayo lakini iliyokuwa sahihi. Kwa hiyo sisi tunaiomba serikali bana, hasa katika serikali yetu ya Temeke ijitahidi ifanye kile inawezekana kuweza kutengeneza kituo vizuri ili mradi kiweze kushusha abiria. Bana, sisi kama abiria tushuke hapa katika kituo hiki, bana, mambo yakae vizuri.
Hii stendi haipo kwenye ubora, sio siri, ukweli kusema. Kwa sababu sawa wameteua ili tupeleke huduma, tuwahudumie watu, lakini sasa kutokana na mazingira ya stendi ilivyo, gari zinashindwa kuingia. Mfano bora imenyesha mvua ndogo tu unaona kama hivi. Ikinyesha mvua kubwa hapa, uwezo wa kuingia gari hakuna kutokana na madimbwi ya maji. Gari inazama. Mimi binafsi nilishawahi kuingia na hii gari hapo dimbwi hilo hapo, gari ilikaa, yani maji, taa za mbele hizo hazionekani.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Serikali ya mtaa wa Machimbo huko Yombo jijini Dar es Salaam imewataka wafanyabiashara ndogo ndogo waliopanga meza zao pembezoni mwa eneo la mwisho wa lami kuhakikisha wanaondoa meza zao mara tu ya kumaliza biashara zao badala ya kuendeleza utaratibu wao wa zamani wa kuziacha meza hizo. Hatua hiyo imeelezwa na kuchukuliwa na uongozi wa mtaa huo kwa kushirikiana na watendaji mbalimbali wa mtaa kutokana na wafanyabiashara hao kushindwa kutekeleza agizo la serikali la kuhakikisha eneo hilo wanalifanyia usafi.
Na wale wote ambao tukakuta meza zao ziko hapa, tunabeba meza tunazipeleka ofisini au tunazivunja, lakini baada ya hapo ni moja kwa moja huyu mtu asifanye biashara kwenye eneo hili, kwa sababu tumechoka, tumewabembeleza sana wafanya biashara wa hapa kuhusiana na usafi, kuhusiana na meza, lakini ni wagumu, wagumu kutuelewa. Kwa kama mtaa tunaazimia kwamba kwa sasa hapa hatutaki kuiona meza ambayo haina biashara. Kama umekuja kufanya biashara, weka meza yako, maliza, beba meza yako.
Kiukweli wafanyabiashara mwisho wa lami wakaidi, yaani hawataki kabisa kutii amri za viongozi wanaochaguliwa na kuhusu swala la usafi, kwa sababu tushapangiana usafi unafanywa mferejini kila Jumamosi ambapo gari la taka linakuja, lakini watu bado hawatii yale maagizo ya viongozi wetu.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Serikali za mitaa katika kata ya Mbezi jijini Dar es Salaam zimeshauriwa kusimamia sheria ndogondogo zilizopo zinazosaidia kudhibiti wanyama kama mbuzi kurandaranda hovyo katika barabara na nyakati nyingine kusababisha ajali. Wakiongea na Kurasa leo, wakazi wanaoishi eneo la Mbezi Makonde katika barabara ya Bagamoyo wamesema kushindwa kusimamia sheria hizo ndio kunakosababisha wanyama wao kuendelea kurandaranda mitaani na wakati mwingine wanakula vyakula bila ya ridhaa ya mhusika.
Kubwa zaidi nadhani serikali ni kutunga sheria ambayo itawabana wenye mifugo ambao wanaacha mifugo inazurura barabarani.
Na sheria wanasema tayari zipo, labda unafikiri tatizo ni nini?
Utekelezaji wa hizo sheria, wale watu waliopewa mamlaka hayo wangehakikisha kwamba wanalifanyia kazi kwa undani zaidi.
Kwa upande wa serikali, naomba tu wawape onyo kali tu hawa wafugaji wenyewe waweke mifugo yao sehemu husika, sio kuiachia tu barabarani na landalanda. Madhara yake itakuja kusababishia ajali zisizokuwa na sababu.
Unaweza kuwa uko spidi, mara mbuzi kajitokeza. Mbuzi sio kama ng'ombe. Mbuzi anaweza kama anaenda hivi, mara kakwepa karudi tena hivi. Ukampamia. Na ukimpamia pale kama uko barabarani ndio hivyo ajali tayari.
Sasa wewe unaona labda nini kifanyike kuhusu swala hili la mifugo kuzagaa barabarani?
Wangewadhibiti mbuzi wao, labda wakamate, labda au wanafungia ndani, sio kuwaachia wanazurura.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa wema machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu ni Elikuna Materu. Endelea kuelimika na kuburudika na vipindi vinavyofuata hapa EATV.